Hatimaye ziara ya makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris imemalizika hivi leo, na hivi ndivyo anavyoondoka hapa nchini Tanzania kuzuru nchi ya Zambia, ambako nako anaelekea nchini Zambia kwa ajili ya ziara nyingine ambayo ipo kwenye ratiba yake katika kuimarisha uhusiano na nchi za Afrika kwa nchi za Afrika na viongozi wanaotoka maeneo haya ya Afrika. Hapo kunaye makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango akiwa na mkewe, lakini pia unaona viongozi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakipungia mkono ndege iliyombeba makamu huyo wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris. Lakini utakuwa unajiuliza kwamba Bi Kamala Harris amekuja akiwa na vitu gani au kuna faida gani kwa nchi ya Tanzania kutokana na uzuru au ratiba ambayo ilikuwepo ya Bi Kamala Harris kufanya ziara yake hapa nchini Tanzania. Lakini kukumbushe tu, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Tax alizitaja sababu tatu za ujio wa makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris nchini Tanzania, ikiwemo ushirikiano mzuri kati ya Tanzania na Marekani ulioasisiwa mwaka 1961. Na sababu ya kwanza ya kiongozi huyo kuja hapa nchini Tanzania ni kufuatia mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan aliotoa Aprili 2022 alipokwenda Marekani kwa ajili ya uzinduzi wa filamu ya Tanzania ya The Royal Tour. Lakini sababu nyingine alisema ni utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliyotoa Disemba 2022 wakati wa mkutano wa kati ya Afrika na Marekani kwamba viongozi wa juu wa Marekani watatembelea nchi za Afrika ili kuimarisha ushirikiano baina ya Marekani na nchi hizi za Afrika au bara la Afrika kwa ujumla. Lakini Waziri Tax pia alibainisha sababu nyingine ya tatu kuwa ni ushirikiano imara kati ya Tanzania na nchi ya Marekani ambao umezidi kuimarika siku hadi siku kupitia miradi mbalimbali inayofadhiliwa na taifa hilo lenye nguvu kiuchumi duniani. Na hawa ni FBI kama ambavyo unaona wakilinda au wakiwa wamejidhatiti kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usalama mpaka ndege inaruka na kuelekea Zambia. Naam, hivi ndivyo ambavyo inakuwa au inaendelea kuwa. Asante kwa kuendelea kutuamini. Mimi naitwa Isaac Marys, inaitwa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.